Nakumbuka hata mchezo baada ya mchezo wa Yanga kuna kitu alikizungumza baada ya timu yake kupoteza. I don't think kama timu ikipoteza anatakiwa akimbilie huko. Kuna wakati yes, hizo sababu zinakuwepo, lakini pia kocha anatakiwa azungumze tactically kwa nini amezidiwa ndani ya uwanja. Huwa naona mara nyingi sana kwa beta zaidi, lakini hawezi kukataza azungumze sababu ambazo ameziona yeye. Nisingeshangazwa pia kuona kama Simba labda wangepoteza mchezo wangesema nyasi zingekuwa ndefu. Kwa sababu yeah, of course mpira wa miguu uko hivyo, kocha mara nyingi sana huwa anaangalia reason zake ambazo zimesababisha yeye asifanikiwe kupata matokeo ndani ya uwanja. Kwa hiyo Goran alichokiona ni hicho kwamba nyasi ni ndefu, ndio maana imeshindwa kumpa uhuru zaidi wa mpira kutembea ndani ya uwanja. Ndio kitu ambacho ameweza kukiona. Lakini ukiangalia licha ya kwamba nyasi kuwa ndefu, lakini bado haikuweza kuharibu mchezo sana, ila kilichokuwa kinaonekana ni kwamba mpira ulishindwa kutembea zaidi ndani ya uwanja, kwa maana wachezaji kurelax, kupiga pasi nyingi kama walivyozoea kucheza katika viwanja vingine ambavyo tumezoea kuwaona Simba ama Tabora wenyewe wakicheza katika hivyo viwanja. Kwa hiyo ni sababu ambayo wao wenyewe wanajua, na of course msimu huu wamekuwa serious sana kwenye kufungia viwanja. Uwanja unapoonekana hujakidhi vigezo, basi moja kwa moja wanakuwa wanahukumiwa. Lakini mwana Goran ametupia katika upande wa wachezaji. Kuna wachezaji ambao walisajiliwa na hajawatumia, na yeye kama coach hajui kwa nini, sababu kubwa ilikuwa ni nini. Manake direct anatupia lawama viongozi, kwa nini hawakumpatia wachezaji awatumie, na sababu za kutokuwatumia wachezaji zilikuwa ni zipi? Inawezekana zipo, lakini yeye hajapewa kama coach. Ndio maana nikasema nimeona imekuwa mara mbili mara tatu, huwa anarudisha pia lawama kuna nyakati kwa uongozi. Na mchezo wa Yanga alirudisha lawama akisema kwamba viongozi mpaka wanachagua kwenda kutumia uwanja wa Dodoma, yani yeye kama coach kwenye game plan yake ilikuwa haijamfikia mezani kwamba wanakwenda kutumia uwanja wa Dodoma. Kwa hiyo kumekuwa na lawama nyingi sana, lakini mwisho wa siku tunaangalia mechi namna ambavyo ilikuwa ndani ya uwanja, nani ambaye alikuwa bora, na alikuwa bora ndiye ambaye ameondoka na matokeo, kwa maana alama tatu muhimu, kwa sababu kwenye hiyo issue ya nyasi imemwaffect hata Simba pia, naye hajacheza mpira wake mzuri ambao amezoea kucheza. Kwa hiyo unaweza ukaona kila mmoja ameathirika kwa namna yake. Tena Tabora wenyewe kwa nyumbani wanasema wameathirika, kwa hiyo wote kwa namna fulani wameathirika, lakini ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio ambao nimeuona umekwenda kuamua mechi, kwa sababu Tabora na game plan yake Goran Kuzmanovic alikuja open sana, yani aliufungua sana uwanja, alikubali wapishane na Simba, jambo ambalo kwake liliweza kumgharimu kimbinu, kwa sababu ukitaka kupishana na timu ambayo ina quality inawezekana ya kulingana na wewe kwenye ushindani ama imekuzidi, hakikisha kwamba una wachezaji ambao pia wanaweza katimiza majukumu yao kwa 100%. Lakini jana Tabora kwenye eneo la midfield hawakuwa ile kwamba wao kina Najib kwenye eneo la kiungo hauoni ile contact ya mara kwa mara, movement ambazo wamezoea kuzifanya, ni kwa sababu eneo la kiungo la Simba lilikuwa huru zaidi kumove kwenda mbele. Mimi sikushangazwa Simba wamekuja kwenye ile shape yao ya kuwa na wa viungo wawili wakabaji, lakini kwenye utekelezaji wa majukumu ilikuwa scenario tofauti, kwa maana Babacar Sarr alikuwa anabaki chini zaidi na kazi yake ilikuwa ni moja tu, nachukua mpira, nagawa mpira, nafungua space, nipe mpira na move na mpira kwenda mbele. Nyakati ambazo nahitaji kufanya fujo kwa mpinzani nitakimbia na kwenda kufanya fujo kwa mpinzani. Nafikiri improvement yake inaonekana kwa sababu inawezekana kutokupata game time kwa muda mrefu, ndio maana alianza msimu kwenye Mapinduzi tukawa na jaji kuna baadhi ya vitu alikuwa anavikosa ambavyo kama kiungo mkabaji wanatakiwa kuwa navyo ili kuona kwamba timu inakuwa na balance ya nyakati ambazo wanacheza kwenye ile eneo. Lakini Babacar Sarr jana kwenye eneo la kiungo alikuwa mzuri zaidi, alafu nilichokipenda kingine aliongeza kwenye kupola mipira. Nyakati ambazo anaona timu imepoteza alikuwa yuko radhi kwenda kufanya madhambi ambayo pengine anaweza kusababisha wao wakajipanga. Alifanya hivyo I think mara mbili mara tatu, ilikuwa beta, jambo ambalo wakati anatimiza hayo ilimruhusu Sadio Kanouté akawa anafanya movement kwenda mbele. Ndio maana unaona Simba wakiwa wanashambulia walikuwa na namba kubwa sana kwenye boksi. Aina ya mabao yote mawili ambayo walifunga mapema, kwa mfano bao la kwanza la Pao Omar Jobe ni madhambi alikuwa ashafanyika, lakini ukimention wachezaji wa Simba ambao kwenye box wakati ile foul inapigwa na Chama, unaweza ukahesabu zaidi ya wachezaji wanne mpaka watano kwenye box, ni kwa sababu wanajua Tabora wote wamerudi nyuma. Kwa hiyo wakati huu ni wakati mzuri wa kujaa kwenye box, maana yake hata kama watapiga first ball, si second ball inakuwa ya kwetu, tuta score tu. Kwa hiyo unasifu upigaji wa Chama, bonge moja la V-pass, maana yake unamtafuta mara nyingi sana mipira kama ile huwa naona Kevin anapiga Ulaya anapiga foul, inamtafuta mchezaji alipo. Alifanya vile Chama, Pao Omar Jobe hakufanya makosa.
Alifanya kama inavyotakiwa kufanya kama mshambuliaji, driving header, mpira unakwenda wavuni moja kwa moja. Goli zuri sana, nilipenda namna ambavyo liliweza kutengenezwa na finishing ya kutoka kwa Pa Omar Jobe. Lakini pia angalia setup ya bao la pili. Setup ya bao la pili, Dodoma Jiji ni kama walikuwa wanashangaa, yani ni kama wamepelekwa sehemu afu ni wageni, hawaelewi wafanye nini kwenye box, kwa sababu ilikuwa ni mpira ambao ni kama vile walikuwa wameuona umetoka, kwa sababu mpira ambao ulikuwa una kashikashi fulani unapigwa pass kwa Shomari Kapombe. Kapombe mpaka anajiandaa kupiga ile foul, hamna mchezaji yoyote wa Dodoma wa Tabora ambaye amekwenda kufanya kwa maana kumharibia ile movement. Anapiga cross ambayo inaingia kwenye box, free header kwa Kanuti, ana score.
Ndio.
Hamna cha si Saidi Mbati kwenda kumfanya yes, hamna uoni kabisa kwenye box.
Eka eka, hamna.
Vile kama wachezaji wako bora lazima watakuadhibu. Kwa hiyo Kanuti akatumia pia advantage ya urefu wake na kwenye box anafunga bao jingine. Ni kama vile walimpa mtihani tu Nobo kuona kwamba tuone ubora wako na utafanyaje, utakuwa na save je mipira mingi ambayo inakuja hapo. Yes, alifanya kwa ubora wake, lakini safu ya ulinzi ilishindwa kufanya kwa ubora wake ambao unatakiwa, kwa sababu walikuwa na pressure kubwa sana kulingana na namba kubwa ya Simba ambayo walikuwa wanakuja kwenye box. Bado ulikuwa unaona, je, Tabora anapokuwa na mpira anafanya nini? Hapa ndo matimu nyingi wanaadhibiwa. Unapokuwa na mpira ukishindwa kutumia mpira kwa advantage, mara nyingi sana mpinzani akiupora atakuja kukuadhibu. Ndicho kitu ambacho nilikiona Tabora walishindwa kufanya. Wakipora mpira kwenda mbele, kwa maana malengo ya kwenda mbele yalikuwa ni nini? Utaona wapiga pass pass, mpira mrefu unaishia kwenye himaya ya Simba. Simba wanaanza taratibu, wanasogea mbele tena nyakati ambazo mpira ulikuwa unafika kwa Chama, ni kama vile alikuwa anawaambia sasa tulieni, timu nataka icheze kupitia mimi. Anafanya movement, anafanya vitu ambavyo yeye anavitaka kuelekea kwenye box. Niliona pasi ya bao, I think ilikuwa ni bao la Che Malone Fondoh. Angalia namna ambavyo ilipigwa pasi, anatafuta Chama yuko nyuma, lakini alijikunja akatafuta mchezaji wa Simba alipo, na ikapigwa pasi na kweli ikapita. Inakutana na Che Malone Fondoh, anachagua tu pa kuweka kwa sababu yupo kwenye box, yani Tabora watu wamerudi nyuma mpaka beki anakwenda kushambulia yuko kwenye box. Nadra sana kumuona beki wakati yuko kwenye box nyakati ambapo timu inashambulia, sio mpira wa set pieces. Ni ngumu sana kumuona beki anakuwa kwenye box, lakini yeah, of course inazimba kwa sababu Tabora wote wenyewe pia wamerudi nyuma na bado kwenye kurudi nyuma hawajafanya marking ya viwango vya juu.
Walitoka wote nyuma, baki Kapombe na Azimu.
Maana yake huoni mchezaji mmoja mmoja kimaki mwingine, kwa sababu touch ya kwanza inakuja kwa Chama, hamna mtu amemfanya marking Chama, na Chama hakufanya makosa, anapiga pass kwa Che Fondoh Malone, hamna mtu pia ambaye amemfanyia marking Che Fondoh Malone. Kwa unaweza kuona poor marking pia kwenye safu ya ulinzi na Che Fondoh Malone anakwenda kuscore. The same kwenye bao la nne, bao ambalo Kobran anakwenda kufunga alitani. Na ni kama vile Kobran alikuwa anajaribu, ngoja nitingishe nione atakubali kweli ubeki. Ajaribu kweli kutani, akaona mtu amekubali, amemwacha.
Mbona amejaa?
Yes, akaona ameniacha. Alichoamua kufanya, nachagua engo kama mshambuliaji, ngoja nichague engo nione itakwenda wavuni. Achagua engo kweli, touch ya beki kampoteza golikipa.
Nimekubali.
John Nobo hakuwa na cha kufanya kwa sababu alijua kabisa kama beki amepeleka mguu na huyu mpira anaugusa, maanake uta change direction, utakwenda nje. Lakini ikawa tofauti, beki anaugusa, direction ambayo ilibadilisha ni kumfanya golikipa asijue mpira unaelekea wapi, unakwenda wavuni mpira wa nne. Kwa hiyo Simba jana walikuwa kwenye performance bora sana. Kila mashabiki wa Simba wataungana na mimi kwamba toka msimu huu umeanza kwenye ligi kuu ndio mechi bora ambayo Simba wamecheza.
Wow.
Hawajawahi kucheza mechi bora kama ile ambayo wamecheza kwa sababu wametengeneza chance, lakini pia ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwenye performance ya juu sana, lakini pia wamepata magoli mengi tena mbele ya timu ambayo nayo msimu huu haijawahi kuruhusu magoli 4. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi nzuri, lakini pia ni mwendelezo mzuri kwa kocha Benchika kwa sababu ana namba kubwa ya wachezaji wapya ambao wameingia, na bado kwa wote watatu kwangu mimi, hasa wale ambao wanatazama zaidi kwenye kikosi cha kwanza, wamemuonyesha kitu kwamba jana kuna namna ambavyo wameongeza balance kwenye timu na ubora, na wanaonekana wanazidi kugain kitu kila siku kadri siku zinavyozidi kwenda.